President William Ruto is currently hosting the Akorino Israel Community for a Thanksgiving service at State House, Nairobi. Let's listen in.
Siasa ikakuwa mingi kidogo. Umesikia vile Sami Nene amesema, imesemekana hawa walifanya, wale walifanya nini nini, kidogo ikatokea hapo maneno. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu leo tunasimama katika madhabahu haya tukiwa timu moja, vile wamesema. Ile mgawanyiko ilitokea hapo katikati, tulikuja na mimi nawashukuru sana ndugu zangu viongozi. Askofu Thuo, thank you very much. Gathuo na John Gathuo na huyu ndugu yangu kutoka Nakuru, na hawa viongozi wote kwa sababu ya uongozi ambayo mumeonyesha, mkasema hatutaki ubinafsi, tunataka tuungane. Na mimi nataka niwazungumzie ndugu zangu wa Korino. Neno la Mungu, Biblia, ukisoma Zaburi 133 mstari wa kwanza inasema, how good and how pleasant it is when brethren stay together in unity. Yani ni jinsi gani na ni vizuri vipi ndugu wakiishi pamoja kwa umoja. Leo hiyo umoja ambayo tunaona katika kanisa hii la Korino ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya binadamu. Na pia hapo mstari wa tatu inasema pahali penye umoja Mungu huamurisha baraka. Where there is unity, God commands a blessing. Kwa sababu ya umoja wenu, wiki hii tutaanza kujenga college yetu ya pale. Yes. Kwa sababu pahali penye umoja nini? Kuna baraka. So hiyo delay kidogo ilitokea sasa kwa sababu ya umoja ambayo tumeungana, na mimi nawapendekeza na nitaongea na hawa viongozi ya kwamba ile trustee ya ile college ni vile mmekubaliana na wale niliongea na wao, tulete vikundi yote mbili wawe ndani ya hiyo trustee, tuongeze. Mimi nitawasaidia.